Ina maana kwa hiyo unataka twende wapi?
Nimekuambia unipe funguo. Nipe funguo niendeshe mwenyewe kama wewe hautaki kuniendesha. Nipe gari lako mimi niende. Nikajue tatizo. Hata kama nitaenda peke yangu, nikajue tu chanzo ni nini. Kwa nini unataka kuachishwa kazi? Hivi wewe una akili timamu kweli jamani? Unataka kutulaze njaa sisi? Usawa wenyewe ulivyo mgumu hivi. Yaani baba Chiku, akili zako wewe unazijua mwenyewe tu kwa kweli. Nataka twende kwa pamoja hadi kwa bosi Kazola nikajue tatizo ni nini. Maana wewe haueleweki, yani haueleweki, hata maelezo yako hayajitoshelezi kabisa. Ikishindikana basi twende kwa hiyo bosi aliyekukagua, Madam Sofia. Mimi nataka nikajue tu umefanya makolokocho gani huko hadi uamue kuachisha kazi jamani. Hivi babu unajitambua kweli? Haujui kama una familia eh?
Mama Chiku, lakini mimi nilikuwa nakuomba. Haya mambo nataka kuyapeleka mbali zaidi. Mimi nilidhani kwamba ungeniacha tu mimi nikaenda nikaongee nao. Nikaongee nao, lakini bado hawajanifukuza tayari. Madam Sofia tu ndo alikuja kukagua kagua makablasha yangu. Akakuta kuna mapungufu kidogo kidogo ambayo ningeweza kuyafanyia kazi hata nyumbani. Nikajisahisha, nikarudi nikiwa msafi. Kwa nilikuwa nakushauri Mama Chiku, ungeacha kwanza ile sakata kuliingilia. Nakuomba lakini jifanye kama ulioni.
Sitaki hizo porojo zako. Sitaki kabisa hizo siasa zako, sihitaji. Nimekuambia nipe funguo niendeshe mwenyewe. Hautaki, baki nyumbani mimi niende. Tena natakiwa niende kwa Madam Sofia. Maana Madam Sofia ndio ninayeweza kumudu, lakini boss Kazola sina mazoeana naye. Maana wewe unanichanganya tu. Baba, hili gari ni la familia, usifikiri ni la kwako eh. Alafu unaniwekea masharti. Kwa nini mganga wa kienyeji? Nakuuliza wewe, wewe ni mganga wa kienyeji? Nimekwambia naweza kuendesha basi. Wewe nipe, kama hutaki baki, mimi niende mwenyewe.
Vipi tena? Mbona uko hapa nje? Umetulia zako tuli. Lakini unaonekana hauko sawa. Haujachangamka wala hauna raha. Kulikoni tena? Au na umevurugwa kama nilivyovurugwa mimi?
Jembe, wewe acha tu. Yaani unajua kuna wakati hizi familia bana zina siri nyingi sana. Kuna mambo ya kijinga sana hapa yanaendelea. Unajua natamani niseme lakini basi tu. Ila mimi niseme tu kweli na uwazi. Nimechoka kabisa kuishi hapa. Hapa nimechoka kuishi basi nalazimisha tu. Lakini sikustahili niishi hapa kabisa. Ila basi kulingana na hali ya hewa najikuta naishi tu na ndugu lawama. Ila ndugu lawama wamenichosha kabisa. Natamani nitafute kambi nyingine nihamie kabisa. Ila ndo hivyo tena, sina nafasi hiyo.
Unamaanisha nini? Alafu inaonekana kama haujala. Unaonekana una njaa. Una njaa wewe, sio bure. Maana sio kwa miayo hiyo. Unapiga miayo kama nini? Jembe, haujawahi kuongea kistaarabu hivi. Haujawahi kuwa mpole kiasi hiki. Leo umepoa sana. Bila shaka una njaa jembe langu. Na kama una njaa, unataka kuniambia hapa nyumbani huwa hawapiki au wamekunyima chakula? Jembe, niambie.
Mwinga wangu, kulikoni tena? Nimewasikia mkizozana na shemeji yako. Yamekuwaje? Mimi nimesikia tu kwa mbali, nikasema nisiwaingilie. Hebu niambie, nini sababu ya kuzozana?
Hapana, hata tujazozana kwa kweli. Ila shemeji Juma aliniomba nimpakulie chakula. Nikamwambia bado hakijaiva, na hata kama kikishaiva inabidi kwanza wasubiria walioenda kazini, maana mboga ya leo ni ndogo sana. Nikisema niipakue mafungu manne haiwezi kutosha. Leo nilijisahau, nilichukua mboga kidogo sana mama. Nikisema niipakue pakue tu wengine watapata mifupa. Ndio maana nikamwambia Hata kama kingekuwa kimeiva nisingeweza kumpakulia mpaka pale atakapofika Nshumile na shemeji Azam wale kwa pamoja. Sasa nikisema mimi nipakue, wewe upakue, shemeji Juma nimpakulie, shemeji Azam nimpakulie, mume wangu Nshumile nimpakulie, haiwezi ikatosha mboga. Nilimwambia hivyo tu, akawa amechukia, akawa ameenda nje. Lakini mama hatujazozana.
Safi sana mwinga wangu, umejua kunikomesha kwa kweli. Yaani leo umenifurahisha mno. Sio mtu anatoka zake huko kuzurula, kapiga zake huko Mbeya kachoka, anakuja macho juu juu, anakuja na njaa, anategemea afike tu ale. Huku walioenda kazini hawajarudi. Hivi unajua hata ile siku mwanangu Azam hakuipenda ile mboga, yaani niliona ameiangalia, na hiyo yote kwa sababu tu tulimruhusu Juma akaingia jikoni mwenyewe, akaivuruga vuruga ile mboga ikabakia mifupa tu na mchuzi. Matokeo yake mwanangu anakuja anakutana na mamichuzi na mifupa. Yaani Juma kwanza hana ustaarabu, lakini leo umemkomesha. Yaani leo umenifurahisha, nakupa 100%. Hapo nakupongeza mwanangu. Nakupa 5. Umenifurahisha mno leo.
Mkuu, umeniita?
Bwana Jacobo, nimekuita hapa ndio. Nimejaribu kukagua taarifa zako, lakini naona zina mkanganyiko tu. Naona kuna miamala mingi imefanyika hapa, lakini siona hata risiti moja. Naona kuna mapato na matumizi, lakini sijui yametumika kwa njia gani. Hivi kweli Bwana Jacobo, unawezaje kufanya kazi kwenye ofisi kubwa kama hii usijali mambo ya risiti na taarifa za kifedha? Unakuwa ni mhasibu gani ambaye haufahamu taratibu za kifedha au umesoma chuo gani? Angalia kwa mfano hii taarifa. Kuna hii taarifa. Hii taarifa ya mapato na matumizi. Kuna mapato na matumizi ya 1,800,000. Lakini hapa kuna 985,000. Haya, bado yapi ya tarehe 15 ina 2,300,000. Sioni taarifa zake wala mrejesho wake. Sioni listi zake. Hivi hizi taarifa zikoje? Au ni mimi macho yangu tu? Bwana Jacob, uko serious kweli?
Boss. Risiti kwa kweli. Risiti zenyewe zilikuwa zimeisha kwenye mashine. Kwa hiyo nikawa nimejisahau kumwomba katibu anipatie.
Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini kabisa. Mara zote wanawaambia. Unakumbuka ile semina ya kwanza tunakaa kikao kwa pamoja? Tulikaa tukazungumza kabisa kwamba unachotakiwa kukifanya mtu ni kuheshimu kazi na kukupa riziki, ni kuheshimu kazi na kukupa mshahara na vitu vingine. Lakini inavyoonekana, yani hiyo ofisi alivyoacha tu kuja Madam Sofia siku mbili tatu, alivyoacha tu kuja Madam Sofia takriban kama mwezi kamoja, basi mmegeuza kwamba ni shamba la bibi. Yani sijui mlikuwa mnafanyaje na mkurugenzi wenu wa hapa. Hivi kweli unawezaje kufanya vitu vya ovyo hivi kama mhasibu wa ofisi? Yani ni vitu vya kuchukiza kabisa. Hata kama ni mtoto mdogo unamuonyesha taarifa hii, anagundua kuna wizi na utapeli unaoendelea, tena ufisadi wa hali ya juu. Jacobo, kwa hili siwezi kukuacha salama. Nakwambia sikuachi salama kwa hili. Lazima niende na wewe mahakamani. Na sio mahakamani tu, lazima usimame kazi.
Inaonekana kulikuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea vya ajabu ajabu pale ofisini. Yaani watu walikuwa wamejisahau sana. Mimi nilivyoacha tu kwenda kufanya ukaguzi wa hapa na pale, basi nikawa nimewapa mwanya wa kufanya mambo yao. Na ulivyoenda Marekani, basi wakajisahau kabisa kama hizo ni mali za watu na ofisi ya watu. Watu sijui akili zao wanawaza nini tu. Wanashindwa kuheshimu kazi. Kweli mume wangu.
Sofia, ni kweli kabisa unachokisema. Lakini Sofia, watu ni wengi, lakini binadamu ni wachache. Ni wachache mke wangu. Unajua watu hawaheshimu kabisa kitu cha mtu. Lakini mtu anakuja kuomba kazi akiwa analia, ana shida, anasema atafanya kazi vizuri. Ila ukimwachia nafasi tu, anaanza kufanya madudu madudu. Ila naamini kwamba kwa kuwa Nshumile mama kulisimamia hili, atatupa ripoti kamili. Najua hawezi kutuangusha. Tumebahatika kuwa na mtu mmoja tu ambaye anafanya kazi vizuri sana. Naye ni Nshumile peke yake.
Tungekuwa na watu kama hawa watano au sita, basi tungefika mbali zaidi. Lakini namuona hata Azam pia sio mtu mbaya sana, japo bado naona kama mapenzi yanamsumbua, ila atakaa sawa tu naamini.
Lakini kwa Azam hapo, mume wangu, sio kwamba labda namchukia, lakini mimi nahisi Azam na Juma ni kitu kimoja, maana wale ni ndugu. Japo Azam sijamkagua wala sijafuatilia yukoje yukoje, lakini umeamua kumwamini moja kwa moja. Nikwambie tu kweli mume wangu, mimi nahisi Azam kwa kuwa ni ndugu yake Juma atakuwa amelisi tabia zake. Japo sijafuatilia, lakini sijui kwa kweli, siwezi kusema uongo, sifahamu chochote kile, lakini nakuwa na wasiwasi hivi.
Hapana Sofia. Sofia, mke wangu, siku zote mtu usimhukumu kupitia ndugu yake. Kuna watu au watoto wanazaliwa na mama zao na wazazi wao wakiwa na tabia za kishirikina. Mimi nimewahi kusoma na kijana mmoja, mama yake alikuwa ni mchawi, mtaa mzima ulikuwa unamjua ni mchawi. Basi watu walikuwa wanamtenga sana yule kijana, wakijua kwamba pengine amerithi uchawi kutoka kwa mama yake, lakini kumbe sio kweli. Yule kijana alikuwa ni mcha Mungu mashallah, na mpaka leo ni imamu wa msikiti mmoja hivi pale mtaa wa pili. Ni kijana mwenye tabia nzuri sana, lakini tena hawapatani kabisa na mama yake. Mama yake anamchukia sana yule kijana. Inasemekana kwamba mama yake anachukizwa sana na tabia za kijana wake za kujifanya mcha Mungu. Mama yake alipenda ashikamane na yale matunguli yake. Kwa hiyo usimhukumu mtu kupitia ndugu yake, sawa?
Sawa, nimekuelewa, basi sitarudia tena. Na mimi najua dhana ni mbaya, unaweza ukamzania mtu eti kwa sababu tu ya ndugu yake. Mume wangu, basi naomba unisamehe kipenzi changu. Mimi ni mwanadamu, kama unavyojua, sijakamilika. Nisamehe mume wangu, siwezi kurudia. Siwezi kumzania tena vibaya Azam. Na wewe umekuja kufanya nini tena hapa?
Kwa hiyo Ana, unanichukia? Nimekosa kuja kukuona. Nahitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji kuzungumza na wewe kuhusu ule mtu uliyeniletea. Unajua sijaelewa kabisa kinachoendelea mpaka sasa. Sijui kwa nini umeamua kufanya hivi. Ina maana umeamua kupuuza kila kitu kilichoko upande wangu. Umeamua kukubali kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo ni kama umetugonganisha hivi. Yaani unacholenga ni pesa tu. Hamna kitu kingine unachokifikiria. Hivi Ana, wewe ni wa kuniambia kwamba niende nikakubaliana na mtu ambaye anataka kukuposa wewe au kuchukua akuoe ili mimi anipe pesa? Ana, hakika umenidharau sana. Umeonyesha kiasi gani hauthamini penzi langu kwako. Sikutegemea kama ungeweza kunifanyia kitu kama hiki. Nilijua unanitania, kumbe uko serious. Wala hata siamini macho yangu. Siamini macho yangu kabisa.
Zakayo, ningefanya nini kama ulitanguliza pesa zako mbele kuliko hata utu wangu mimi? Ningefanya nini mimi unafikiria? Wewe si ulikuwa unahitaji pesa zako? Unanitemesha pesa ambazo mimi sina. Pesa ulininunulia vitu vya ndani, ulininunulia nguo. Japo ulikuwa unanipatia pesa zingine lakini nimeshazitumia. Wewe unafikiri mimi ningezitoa wapi? Wewe si haunipendi? Unachojali wewe ni pesa zako tu. Kwanza hapa tusipoteze muda. Nenda ukaongee na mwanaume mwenzio. Na ni mtu mwenye pesa sana. Ameahidi kukupa hata mara 4 ya pesa ulizonipatia mimi. Atakupatia. Wewe si shida yako ni pesa. Naomba uende ukajadiliana naye akupe hizo pesa zako. Uniache huru mimi, nimechoka kuwa hapa. Nimechoka kuwa hapa mimi. Wewe hauioni thamani yangu, lakini wapo watu wengi tu wanaiona thamani yangu mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo mtu, huyo Katunzi unampenda sana kuliko mimi? Uko tayari akuchukue? Uko tayari akuoe?
Zakayo, hakuna mtu ninayempenda zaidi yako. Hilo naomba ujue. Lakini namchukia sana mtu mwenye pesa anapokuja kwangu na kuanza kunisimangia pesa zake. Sasa Zakayo, unahitaji hizo pesa, mimi unafikiri ningezitoa wapi? Niache tu. Nimeamua kuolewa na mwanaume nisiyempenda.
ili tuweze kurudishiwa pesa zako. Lakini wewe ndio mwanaume pekee niliyokupenda. Nilitamani wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Uchezee usichana wangu unavyotaka, uchezee mwili wangu unavyotaka. Lakini leo umeniona wa kazi gani? Kwa sababu ya pesa zako. Basi acha tu niende kwa Katunzi, japo simpendi, nitafanya nini mimi? Na Katunzi ndo mwenye uwezo wa kukulipa hizo pesa zako. Nitaolewa naye tu, mimi sina namna. Lakini Zakayo, tambua mimi nakupenda sana wewe. Najua unanifanyia yote hayo kwa sababu sisi ni maskini. Familia yangu haina uwezo. Sisi maskini tunanyanyasika sana. Zakayo, leo umekuja kunifunga na inatakiwa nikizikosa hizo pesa niende mahakamani. Unafikiria mimi nitafanya nini? Lakini haya yote ni maisha tu, ni maisha tu Zakayo. Mwanaume niliyekupenda na kukuthamini, leo umeamua kunileta jela mimi. Kweli kweli Zakayo, unafikiria mimi ningefanya nini? Acha tu nikaolewa na Katunzi, japo simpendi, nitamzoea tu hivyo hivyo.
Ana, usiseme hivyo tafadhali. Usiseme hivyo Ana, unaniumiza moyo. Wanadamu watu naomba kukosea, na mimi nakiri nilikosea. Ana, tafadhali. Sijamaanisha kwamba nakudharau kulingana na hali yako ya umaskini. Tafadhali Ana, usiseme maneno hayo, unaniumiza zaidi mimi.
Hata sisi hatukumwomba Mwenyezi Mungu tuzaliwa na wazazi maskini. Basi tu nitafanyaje sasa mimi? Nenda tu kaongea na Katunzi akupatie pesa zako. Nenda Zakayo.
Da, watu wana pesa kweli yani. Jamaa alikuwa ametoa pesa za kutosha sana kwa Ana. Mbona sikulijua hili mapema? Kumbe Ana alikuwa ameshapata mchirizi wa pesa kiasi hiki. Basi huyu mwamba anaonekana anampenda sana Ana, anamtetemekea, amepata wasiwasi. Najua atakataa kuchukua hizi pesa. Lakini sina pesa wala nini. Kakutana mtu na nusu. Mimi ndo mtu najua kucheza na akili za watu. Nilivyomuona tu akili yake na macho yake, inaonekana anampenda sana Ana. Kwaona mimi nacheza na udhaifu wake. Angejua hata akiniomba milioni 1 hapa sina senti hata moja. Pesa niliyochukua ni 500,000 tu alionielekeza Ana, nikachukua nikafanya mambo yangu, nikanunua nguo. Ndio hivyo maisha yanaenda. Kwa hiyo hili dili lazima nilichangamkie. Na Ana ameniambia kwamba kazi hii ikikamilika atanipa milioni 2. Kashanitangulizia 500,000 ya kununua mavazi tu na mambo mengine madogo madogo. Bila shaka Zakayo nitacheza na wewe mpaka utakubali. Mimi ndo mtu na nusu. Hatari. Aise, tangu nimeanza kazi yangu ya uaskari miaka 18 sasa, sijawahi kukutana kitu cha ajabu kama hiki. Yaani huwezi amini, kuna mchezo unaendelea hapo wa kitoto afu wa kufurahisha kinoma. Yaani huyu bwana Zakayo, huyu bwana aliokaa kule kwenye mahojiano, inasemekana anataka kukachukua kwa kabinti yako Kaana. Sasa Zakayo anadai milioni 9 ya gharama alizowekeza kwa Ana. Alafu jamaa huyo amekuwa tayari kutoa milioni 18, yani mara mbili ya kiasi alichotumia. Ampatie pesa yake ili aweze kumwachia Ana, yeye amchukue moyo moja kwa moja. Lakini Zakayo anaona kama vile amecharuka, hataki kumwachia mwanamke. Sijui kuna michezo ya kichafu kama hii. Yaani huyu jamaa si ana nini tu. Anawezaje kutoa kiasi cha milioni 18 kwa mwanamke tu? Ya, hadi nimeshindwa kuelewa huu mchezo si mchezo gani huu. Yaani mambo ya ajabu kabisa. Du, hatari na nusu hii. Lakini mkuu, mimi nikiangalia ile sakata na mwangalia sana huyu bwana alokuja amevaa mikoti, alovaa suti huyu yeye, alovaa suti. Nahisi kwamba sidhani kama anaweza akawa na hicho kiasi cha fedha. Nahisi kwamba ni mtu anacheza na akili zake tu Zakayo. Ila unajua kuna vitu ambavyo mtu huwezi ukaviingilia. Ila mimi nikimwangalia tu taswira yake, unajua mimi nilijaribu kuongea naye kwa uchache. Nikimwangalia vizuri anaangalia pembeni. Ukimwangalia kwa makini hataki kumwangalia kwa makini. Ni kama mtu fulani hivi mzoefu wa utapeli utapeli na ujanja ujanja, lakini mtu ambaye yuko serious, very serious bala sije kuona mtu kama huyu. Ni mtu mmoja smart, anaongea hakosei, yani anafuata mada kama alivyopangilia. Ila na wasiwasi kwamba huyu anaweza akawa ni tapeli mmoja tu. Sina uhakika kama ana hizo pesa. Sina uhakika kabisa. Maana nikimwangalia naye ananiangalia, anapata hofu fulani, lakini kwenye kuongea ana confidence fulani ambayo yani huwezi ukamshtukia mapema yani.
Kwa hiyo umeamua kuchukua akiba yangu yote, akiba niliyoitunza kwa kipindi kirefu. Mimi nilikuwa nataka ninunue kiwanja. Wewe mwanamke una roho mbaya sana. Clara, Mungu atakulaani nasema. Mungu anakuona. Kweli jasho langu leo umelichukua. Yaani mimi nimedanga mwezi mzima. Nimekutana na changamoto nyingi sana. Mara za kutaka kupigwa chupa, mara za kudhulumiwa. Lakini wewe leo unakuja kuchukua pesa zangu zote. Ulishinda kwenda kumdai mwenyewe afande Muhaya. Unakuja kwangu kwa sababu unajua mimi ni mwanamke dhaifu eh? Mungu anakuona. Na nikuahidi tu Clara, haiwezi kuishia hapa. Nasema hivi sitakubali. Mwanaidi shenzi kabisa, kumbe pesa unazo ndani. Halafu unafika unaanza kuniambia ambia maneno mimi hata ambayo hayaeleweki. Kumbe pesa unazo. Hata kama ungekuwa hauna pesa leo, ningechukua TV na vitu vya ndani. Yaani palikuwa hapatoshi. Aha, yani kwanza hapa ninayo furaha kubwa sana kupata pesa zangu. Leo nimepata pesa zangu zote. Nashukuru Mungu kwa kweli. Hawa maafande wawili ni watu wazuri sana. Wapo kwa ajili ya wanyonge kama sisi. Yaani afande Makoko, nakupa hongera zako huku uliko. Umefanya mambo makubwa sana kwangu. Washazoea wakija tu, wanakunywa, wanatumia na kuondoka. Sasa leo wamekutana na mchinjaji. Wao si walikuwa wameshazoea kunyonga eh? Nimepata pesa zangu zote. Sasa Mwanaidi, nenda kwa huyo malaya mwenzako, sijui afande Muhaya, mkaongee huko, lakini mimi hayanihusu tena, nishapata pesa zangu.
Kwa hiyo Esther, unataka kuniambia leo hapa nyumbani hata hakupikwi? Haufikiri hata kupika chai wala nini? Mpaka sasa ulikuwa umelala tu kweli? Umesahau kwamba wewe ni mwanamke? Esther, mambo gani sasa haya? Kwa mimi nianze kwenda jikoni kuandaa vyombo, kuosha vyombo, kuwasha jiko, kutafuta majani ya chai yako wapi, mara sukari, maji, nikuandalie chai ukiwa umelala kweli Esther? Mimi naona hii sio sawa. Na umezidi, hata kama ni kupanda ndege, uchovu wa kupanda ndege ndio hivyo kweli. Hata kama hutaki kuamshwa wala kuguswa kuharibiwa ndoto yako na usingizi wako. Hapana, sio hivi. Naomba uamke mara moja. Nahitaji uniandalie chai mimi. Leo nataka niende kazini. Sihitaji kushinda hapa nyumbani tena.
Lakini mme wangu, unajua mimi sikuelewi kabisa. Mimi nilikwambia toka juzi kuwa nikifika nyumbani mimi sitashika kazi yoyote ile. Sitapika chai wala chakula cha mchana. Hiyo siku itakuwa ni ya kupumzika tu. Sitaki nipoteze ndoto zangu mme wangu. Nataka ule uhondo niendelee kuufaidi wa kwenye ndege. Nilikuambia lakini mme wangu. Sasa kweli jamani, mtu nimetoka kwenye ndege nifikie kwenye kupika tena. Lakini hata we ni wajibu wako kunisaidia mume wangu. Na wewe pia ni majukumu yako. Wewe una tule rafiki yako yule Abdalla yule. Sawa, wao ni Waislamu, hatuwezi tukajilinganisha nao. Lakini mume wangu anamsaidia mke wake kupika, kuosha vyombo. Wakienda sokoni wanatangulizana, anabeba kikapu, anabeba vyakula alivyoemea. Basi na wewe jifunze mume wangu. Jifunze mume wangu, usikubali Abdalla akuzidi kila kitu. Mume wangu mimi nimechoka sana. Hapa inatakiwa niende uani, nikitoka uani je niendelee kusinzia. Nataka leo mume wangu unipikie chai na chakula cha mchana eh? Sawa baba?
Yaani unasema nikuandalie chai, nikupikie na chakula cha mchana? Yaani mimi unaanza kunilinganisha na Abdalla, Abdalla yule ambaye amelisha ulimbwata? Makubwa haya.
Sio limbwata hiyo mume wangu, tena chunga kauli yako kabisa. Huo ni upendo katika ndoa. Huo uliambiwa na nani? Mwanaume akimsaidia mke wake kazi inakuwa ni limbwata. Huo ni upendo baba. Nawe unatakiwa ubadilike. Ushakalili tu mambo ya kizamani. Eti mwanaume akifanya kazi, mwanamke anakuwa amempa limbwata. Nani alisema? Mume wangu, jifunze basi na wewe.